Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabiti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo.
Yote nimeshazungumza naye kuhusu hili.
Hapana, sijamwambia mtu yoyote.
Na hata mama pia.
Ndiyo, hata mama ajui.
Vizuri. Sasa nahitaji tuzungumze mimi na wewe. Mimi ni mkosefu kwako, najua hilo, ila fikiria mara mbili kuhusu mimi pia. Pia fikiria mara mbili kuhusu wewe, lakini fikiria mara mbili kuhusu serikali. Sawa? Haya yote nazungumza kwa sababu sitaki wewe uwe kwenye matatizo wala mimi niwe kwenye matatizo. Umeelewa? Sijui maisha yangu yanategemea elimu, yanategemea kufundisha, ndio maisha yangu mimi yaweze kuishi. Sasa nikifukuzwa kazi nitaishije mimi? Nawe ukifukuzwa shule, yapi mafanikio ya elimu yako unayotafuta? Naomba nikubalie mama, wewe kubali kutoa ujauzito.
Sawa, lakini vipi kuhusu Siwema? Kumbe uko na mahusiano na mimi, alafu tena uko na Siwema, tena mwanafunzi ambaye nasoma naye darasa moja. Ina maana hata leo Siwema akipata ujauzito utamwambia atoe?
Hapana, sikiliza, wewe ni mwanamke wa maisha yangu, na kuhusu Siwema alikuwa kabla yako. Siwema ni mwanamke tu ambaye alipita njia, ilikuwa bahati mbaya tu kuwa naye, na sijui nikuthibitishie vipi, nimeshaachana naye sasa hivi, sipo na Siwema tena, ameshaenda zake, haipo na mimi.
Sawa, mimi nitakufikiria na nitafanya hivyo.
Unajua bwana, nataka nifikirie jambo moja. Nimekaa nikatafakari, nikaenda zangu kwa mama nani kule bondeni kwa mama Japo, kaenda kuchukua jeti langu, lakini nimekunywa sielewi, naona mashakuwa mageni. Nikawaza nikaona ngoja niende kwa ndugu yangu mkubwa mwenzangu mkuu wangu mkuluku mwao. Hivi ile mama Mariedo ananitafuta nini? Anachonitafuta mno kikubwa mno nini?
Mama Mariedo
Ya,
kafanya nini tena?
yule mama wa kunidhalilisha mbele za watu, nanyanyasikaje mimi wakati wewe upo? Kwa hiyo ili mimi ninyanyasike kama vile mtu anaongea ongea tu, sijui niseme. Unajua kama mtu anaongea na kurupuka kama muwanga, anaongea maneno ya kijinga jinga. Sasa nikasema huyu nikimjibu hapa, hawa watu wote tena mimi sina akili, wataona nimeelewa. Nikafikiria, nimeenda kwa mama Japo kule, nikasema mama Japo, hebu nipe kwanza gongo, nimekunywa taja na jana. Nikawaza, nikatafakari, nikapata jibu. Sio unaelewa, lakini yule mama yule sio mtu mzuri, kanidhalilisha, kanivua nguo, yani kama na nini ingekuwa midabwadapo, yani hapa nilipo midabwadapo
Zuberi, Mama Mariedo kama kakudhalilisha wewe mtu wangu, ndo kanidhalilisha mimi. Sampu, Mama Mariedo kama kakudhalilisha wewe, kanidhalilisha mimi, kwa sababu wewe ndo mtu wangu. Sasa ili swala na kuomba niachie mimi, atapata habari yake. Unasikia? Atapata taarifa zake, habari utazisikia kimya kimya.
hapo.
Tuko pamoja. Hawezi mtu akakuja akaja filimbi zake hapa kwako wewe.
Ndio nikwambia, umeona sasa, subiri tunainuka maana
Ndio. Wewe inuka. Lakini taarifa zimefika hapa baba.
kitambo
Hapa zimefika, tulia, utasikia uvumi tu kijijini hapa. Ndio maana anachelewa. Sawa, kama kawaida yetu.
ndio hivyo.
Jumbe!
Naam mkuu.
Kidari!
Naam.
Walinzi! Njoo. Mama Liedo. Taarifa shakuja hapa kutoka kwa Zuberi kwamba anatusemea ovyo, anatufuatilia mambo yetu. Kwa hiyo anataka azimishwe kimya kimya kama kawaida yetu. Uko tayari?
Ndio.
Uko tayari kutekeleza? Mbona ufurahii hili jambo?
Naam.
Kwa hiyo nataka kazi ifanye.
Sawa, tutekeleze.
Napoteza na ushahidi. Unafinya, unatikisa, unakamata, unapoteza na ushahidi. Haizi mtu akaingia ikambi akaanza kusema vibaya. Mimi wewe ukisema vibaya mimi nitakubali wapi kijana wangu? Au kijana wangu Jumbe unasema vibaya mimi nitakubali wapi? Chenu changu, changu chenu. Sisi sote wa pamoja. Kazi nyepesi.
Hapa Damalido ametoka tangu jana asubuhi na mpaka sasa hivi hajulikani wapi alipo.
Maana yake hata mama hajui yuko wapi.
Hajamwaga ndio. Hata hivyo ametoka asubuhi kwa ajili ya kwenda kumtafuta.
Kwa maana hajamwaga hata mama.
Hakuna mtu yote aliyomwaga. Tumeshtukia tu ameshatoka.
Samahani. Naomba nivumilie kidogo. Nitoke na mimi ndiye kijaribu nikajaribu kumtafuta. Kuna zile sehemu zake ambazo mimi nazijuaga.
Sawa.
Naweza kabahatika nikamuona kwa sababu hawezi kuwa maeneo ya mbali kwa matatizo yake aliyokuwa nayo. Kwa nivumilie.
Okay, sijali.
Sawa. Baki na mwenyeji wetu Selina.
Okay, haina shida.
Sasa nabaki na mgeni.
Sawa.
Mwongea mali matatu, mbadilisheni mawazo hapa na pale. Si ndio?
Dada, nipo ndani basi mara moja nakuja.
Sijamuona Mariedo. Nimemtafuta kama ninavyoweza, nimeenda mashambani kote, kwenye mapori sijamuona. Nimelala labda atakuwa nyumbani kwangu pia nimepita hayupo. Sasa sijui yuko wapi.
Sasa tunafanyaje Moga?
Kwa kweli mpaka hapa nilipofikia sijui cha kufanya.
Kwa sababu masharti ya dawa haitakiwi kulala, na ikilala sio tiba tena, bali itageuka kuwa sumu, na wazee hawatakubali kupatia dawa nyingine, maana hata hiyo imepata kwa bahati tu.
Sawa. Naomba nipe sekunde 3 tu. Nakuja.
Naomba tu nisindikize kama kawaida niende nikalale nyumbani.
Mariedo, naomba usikilize ushauri wa Morgan. Naomba ulale hapa leo, tulale wote. Maana kila siku mimi nalala peke yangu na Morgan analala hapo nje mlangoni kwake.
Basi sawa, nitalala hapa. Lakini nilikuwa naombi ungeenda kule nyumbani ungemtaarifu mama kwa mimi nitalala huko.
Sawa. Mimi nitakwenda. Selina si yupo nyumbani?
Ndiyo yupo.
Sawa, nitakwenda kumtaarifu kama nalala huku. Unaana Sheila na kama umeshaanza kufanana tayari, yani umefanana fanana kama mtu na mdogo wake. Sawa. Haina tabu.
Bwana tajiri.
Oh, Mariedo, oh, Mariedo. Majanga visanga kila siku anajirudia, vituko vimbwanga kila siku anajirudia.